Simba atapata matokeo Dar es Salaam kwa sababu ukiangalia Simba hawa jamaa wa kawaida sana, sema tu kwenye counter attack wako vizuri, counter goals yao ni nzuri, na hata kwenye kuzuia team blocking na blocking entry pass wako vizuri, lakini kwangu mimi timu ni ya kawaida sana. So kwangu mimi Simba atapata matokeo Dar es Salaam kwa sababu ukiangalia Simba team speed, one touch speed, one two attack wako vizuri sana. Ukija kwenye counter attacking football ya Simba ni nzuri. Ukija kwenye ground football, team confidence, high ball first touch, high ball ground control ya Simba ni nzuri sana. Ukija kwenye intelligent play na hata kwenye six touch passing, passing box three touch, ukija kwenye one touch soccer pass, one touch box passing, ukija kwenye ground pass technique, team combination play, team fitness, team communication, combination play final third, team tactics, team crossing, zote hizi Simba wako vizuri sana. Na hata ile mechi ya kwanza kama finishing ya Simba, penalty box finishing ingekuwa nzuri, basi mimi nafikiri Simba wangeweza hata kupata draw, unaona, kwa sababu Ali alikosa nafasi, Luiz alikosa nafasi, Mugalu alifunga goli kakataliwa. So unaona kama Simba final third football ilikuwa nzuri. So kwangu mimi bado nafikiri Simba atashinda hata magoli 3 Dar es Salaam, kwa sababu Simba wako vizuri sana.